Jalo alivyosema, kuna sectors nyingi sana ambazo physiotherapist anaweza kaajiriwa. Pia kwenye makampuni unaweza ukawa unatoa ushauri kwenye ergonomics, namna ya kukaa, namna ya kupunguza maumivu, namna ya kutumia kompyuta, unaweza ukawa unatoa ushauri namna hiyo. Unaweza ukawa unafanya kazi kwenye makampuni labda tuseme ya mining au wanaochimba migodi, pia wanaweza kwa kuchukua wewe ukawa physiotherapist wa watu wao kwenye migodini. Lakini wakati nipo South Africa nimegundua kwamba kuna a lot of areas ambao sisi tuna lag behind. Mfano physiotherapy in pelvic health, sana sana in women health, na wengine sasa hivi wamekuwa physiotherapist in pelvic health sana sana kwa wanaume pia wapo. Then kuna physiotherapists ambao wamefocus kwenye urology, sana sana ni ya watoto, wanasomea urodynamics. Unaweza ukafocus kwenye respiratory health peke yake, yani ukawa unafanya tu respiratory, au wewe ukawa ni physiotherapist wa wazee, geriatrics, ukawa umefocus hapo tu kwa ajili ya wazee, au ukaamua kufocus kwenye neurology, musculoskeletal au women health au men health, yani wewe ukachagua sekta yako peke yako. Lakini pia kuna namna ambavyo sisi tunaweza tukajifunza, yani kadri kada inavyoendelea kukua na sisi tunaendelea kujifunza kwa kutumia AI na technology. Kwa hivyo vitu tunaweza tukavitumia tukajaribu kuboresha kadre yetu na ikazidi kukua na watu wakaitambua kwamba sisi tunafanya kitu gani. Asante.